Nakwambia bila kupambanua roho
I tell you, without discerning the spirit,
utawakataa watu wema aliokuletea Mungu na utakubali watu wabaya, wauaji, waongo, waharibifu.
you will reject good people who which God brought you, and you will accept bad people, killers, liars, and destroyers.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwa kukosa hiyo karama,
Amen.
That's why with missing that energy, there are some women who are married
wako wanawake wameolewa na wanaume ambao sio tena, yamkini wengine ni wachawi, wengine wanatoka kuzimu, na wako wanaume wameoa wanawake ambao sio wale ambao Mungu aliwakusudia, ila kwa sababu ya kutokupambanua roho,
to men which aren't. Others are just witches. Others come from the Satan. And there are some men who have married women who they are not the ones God had decided, but because of not discerning the
Amen.
kwa sababu ya kutokupambanua roho.
spirit, because of not discerning the spirit.
Na mimi nakuombea mwanangu, kuanzia leo lazima upokee neema ya kupambanua roho.
And I pray for you, my child, from today, you must receive the grace of discerning the spirit.
Lazima ujue rafiki wa kweli, lazima ujue ndugu wa kweli,
You must know the true friend. You must know the real
Amen.
lazima ujue mwalimu wa kweli,
relative. You must know the real
Amen.
lazima ujue bosi wa kweli, lazima ujue mfanyabiashara wa kweli wa kushirikiana naye kwenye biashara.
strength. You must know the real boss. You must know the real businesswoman to work with in your business.
Lazima umjue, lazima umjue,
You must know them. You must know them.
Amen.
lazima ujue huo
You must know
Amen.
msaada unatoka kwa nani.
where does the help come from?
Je, ni msaada au ni mahindi kwa ajili ya kuku ili anone halafu achinjwe?
Is it help or is it just maize for your chicken so that it can be fat and to be killed?
Lazima ujue.
You must know.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana anasema msiziamini kila roho.
That's why I say do not believe every spirit.
Yaani kila mtu ukimwona anasema Bwana Yesu asifiwe na wewe unafanyaje?
When you see anyone say praise the Lord, you start saying, hey, I believe this person.
Unamwamini. Anasema hivi, si kila atakayeliitia Bwana Bwana atauona ufalme wa nani?
He said, no one, whoever will call my name will see my
Wa Mungu.
Kila litajaye jina la Bwana aache nini?
kingdom. Whoever calls my name must
Uovu.
Kila litajaye jina la Bwana aache nini?
stop sinning.
Uovu.
Whoever calls my name must stop sinning.
Kila anayejiita nabii aache nini?
Uovu.
Kila anayejiita mtume aache nini?
Whoever stops calling,
Uovu.
Kila anayejiita mchungaji aache nini?
Uovu.
Ukiona anajiita mchungaji, ukiona anajiita mtume, ukiona anajiita nabii, lakini anaendelea gizani, huyo ni muongo.
when you see a person calling him a pastor, when you see calling him a pastor, when you see him calling a pastor, but continue sinning, he is a liar.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Huyo ni muongo.
He is a liar.
Amen.